Mbele sasa tukigeuza dira yetu kuelekea katika kaunti ya Uasin Gishu ni kuwa wananchi wa kaunti hiyo wametahadharishwa dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao, na hii ni baada ya wakazi wa mtaa wa Pioneer mjini Eldoret kuwateketeza hadi kufa vijana wawili ambao wanashukiwa kuwa wezi. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Mwendo wa jioni, vijana wawili walioshukiwa kuwa wezi walishambuliwa na umati uliokuwa na ghadhabu na kuteketezwa moto, wengi wakisema vijana hao wawili walikuwa wezi na waliwahangaisha wakazi wa mtaa wa Pioneer kwa muda mrefu.
Walikuwa upande wa Elgon View side ya Bomaini huko. Kuna msichana alikuwa anakuja kando ya barabara, hao watu wakachukua hatua. Sasa ile msichana anatembea hajui nini inaendelea, wakachukua simu ya msichana na wakaanza kukimbia.
Katika umati huu wapo wale waliowafahamu wawili hao wakisema walikuwa na hulka ya mkono mrefu kwa kipindi kirefu.
Bodaboda ilikuwa mingi, bodaboda ikafuata hao mpaka Real Junction hapa, na wamekuwa wakifanya hivi kwa muda.
Hata mimi nishawashuhudia hawa usiku wakinyang'anya kijana mwingine simu.
Wapo waliowasihi watu kutowateketeza ila kilio chao kiliangukia sikio la kufa.
Na sio hao peke yao, kuna wengine tunadhani hao wale wengine wataonea hapo. Kwa hivyo wajaribu kurekebisha, bora tukiwapata mtindo ni hiyo hiyo tu.
Maafisa wa polisi walifika kuchelewa na kuwapata wawili hao hawapo tena duniani. Polisi wamewataka wenyeji wa kaunti hii kutochukua sheria mikononi mwao. Uhalifu kwa mujibu wa wakazi wa hapa umeongezeka hasa katika mitaani Huruma, Action na Munyaka. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.